Inajenga connection ambayo inaenda kufanya bond yetu iwe strong na kutengeneza kitu kinaitwa intimacy, ambayo hii sasa sometimes inakuwa ni kama charging system kwa upendo na mapenzi ya wenza. Yaani inapotokea difference yoyote, tukiwa karibu kama hivi, tunairuhusu mioyo yetu izungumze. It means tunaanza kupata tiba. Kwa hata kama kuna kitu nakukera, just tell me the truth in this moment. Na hata kama kuna kitu nimekukwaza, I will tell you the truth from the bottom of my heart. So this is therapy. Ndio maana mwanzo nilipoitoa simu, nikaitoa TV, attention ili change. Maana yake ni kwamba nimevitoa vyote na kuruhusu tuwepo sisi wenyewe wawili. Sasa hapa tuiache mioyo yetu izungumze. How do you feel, my love?
Hivi ngoja nikuulize swali. Kipindi ndo unakuja kuni approach. Ulishawahi tongoza mwanamke yoyote akakukataa?
Haijawahi kutokea. Na tena nilipokuwa shule, hata walimu wenyewe sometimes walikuwa na changamoto zao za mahusiano. Walikuwa wananifuata, wakaniambia, "Manyanya, tunaomba tuweke sawa hili jambo, si hatuliwezi." Walikuwa wananiamini na kuna jina ambalo walinipa. Unajua walikuwa wananitaja? King of Love.
Tunaendelea. Baada ya Manyanya kuweza kumfumania shemeji yake, anamdanganya mke wake na akaweza kumwambia hivi, unafanyaje? What the fuck are you advising my wife? Unamshauri nini mke wangu? Kwa nini unapenda kuharibu ndoa yangu? Unatia kirusi ndani ya ndoa yangu? Kumbuka kabisa, ndoa sio kitu cha kuchukuana na kuweza kuwekana tu ndani. Leo una mwanamke huyu, kesho una mwanaume huyu. Sio hivyo. Mimi kwa upande wangu, ndoa ni kama maisha. Yaani kwa upande wangu, ndoa ni mchakato wote ambao unaweza kunifanyia maendeleo ya maisha yangu. Kwa hiyo, kama wewe unaweza kufanya vitu kama hivyo na ni mdogo wako wa damu kabisa. Kwa hiyo naomba, saizi ni usiku. Ila inapofika kesho asubuhi, sitaki kukuona hapa ndani kwangu, naomba uondoke. Nimemaliza. Manyanya huyo akasepa zake na kuacha sebleni pale dining alipoacha wanakula Vai na dada yake. Akawa amejishika kichwa, watu wote wakawa wameshangaa. Vai akamwita Manyanya, Manyanya akamwambia tulia, usinichanganye. Manyanya akaendelea kusepa zake na akawaacha sebleni wamekaa wao wawili tu. Dada mtu akawa anajuta na kusema, nimeyabananga, nimeshaharibu kila kitu hapa. Basi mambo yalikuwa yameendelea hivyo na wakaenda zao kulala. Tunaomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment. Asante. Basi tukija huku leo, Mudi amekuja nyumbani na mwenyekiti. Na mwenyekiti alipofika nyumbani akamwambia mke wa Mudi kwamba nimekuja hapa, bwana Mudi ameweza kunifata na kuniambia kwamba akija hapa utampiga kwa makosa ambayo ameweza kuyafanya. Lakini mke wa Mudi akakataa na kumwambia, mimi siwezi kumpiga Mudi, Mudi ni mume wangu na siwezi kumfanyia chochote. Basi mwenyekiti akamwambia, kama umsamehe basi shikana mikono na mume wako ili muendeleze maisha. Mwenyekiti akawaaga na kuambia, basi naona sasa amani imeshatawala ndani ya hii nyumba, ngoja mimi niweze kuondoka niwaache muendeleze mipango mingine. Na Mudi akawa ameambiwa kwamba haya unayoyafanya, angalia, pombe haiwezi kukuletea kitu chochote. Na mwenyekiti akasepa zake na kuondoka. Ili anatoka tu nje, Mudi akaanza kupokea kisago. Kisha akamwita mwenyekiti. Mwenyekiti akarudi tena ndani na mke wa Mudi akamwambia, mbona mimi sijamfanya kitu Mudi? Mwenyekiti akamwambia Mudi, acha pombe, unachanganyikiwa kisa pombe. Basi mwenyekiti alipoondoka tu, mke wa Mudi akawa amesimama na kuanza kutembeza kichapo huku akimziba mdomo na kumwambia, na kupiga bisu la koo Mudi, usinichanganye, ole wako uendelee kupiga kelele. Mudi akawa amepokea kichapo, akawa anaburuzwa kama mtoto, akashikwa, akaambiwa haya, twende ndani huko. Mudi leo zake zimeisha. Kama alikuwa anajua mwanamke wake ni mnyonge, basi cha moto atakuwa amekipata. Basi tunaomba usiache kusubscribe. Basi tukija huku sasa tunamkuta dada yake Vaileti alikuwa tayari ameshaandaa mizigo yake na anatoka nje. Lakini Vai anamfuata, anamwambia dada, ndo unaondoka kweli? Dada yake akamwambia ndio naondoka. Si unajua mume wako kitu alichoniambia jana usiku, hataki kuniona hapa inapofika asubuhi. Vai akamwambia itakuwa ni hasira tu.
Kaa hapa tumsubiri ili tuweze kuongea naye vizuri. Itakuwa aliongea kwa hasira. Dada yake akamwambia, si unajua mimi ninavyoishi maisha ya expensive, siwezi kuja kulilia hapa kukaa katika hii nyumba tu, na sijafata nyumba tu, hata mimi nyumba ninayo. Kwa hiyo niache niondoke zangu. Basi dada yake Vai akamwambia Vai, bye, naondoka, mimi ni mtu mzima, nitakwambia wapi nilipo, akitegemea kuna sehemu anakwenda kuishi. Da, aisee, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Basi huyo akaona ngoja niondoke zangu, akasepa na kusepa. Je, anaelekea wapi huko anakokwenda? Tutakuja kujua wapi anakwenda dada yake na Vaileti. Basi tukija upande wa huku sasa, tunamkuta bibie Mati amelala na anaonekana ni mtu ambaye amezidiwa sana na ugonjwa. Basi alipokuwa amelala kitandani, mara kuna mtu anagonga hodi huko nje, huku akiita Mati, Mati. Mati alikuwa ameendelea kulala tu, akusikia ile hodi. Ikaita mara ya pili, Mati, Mati. Akamwambia karibu, ingia ndani. Akaingia Manyanya. Mati akamwambia, ah, aisee, naumwa sana kaka Manyanya. Manyanya akafika mpaka kitandani na akaenda kumshika kwenye shingo na kumpima joto, kisha akamwambia, nimeona joto liko juu sana, inabidi nikufanyie msaada wa hali ya juu haraka iwezekanavyo. Basi Manyanya akaingia mfukoni na akatoa dawa akamwambia, nimekuletea dawa kidogo ili uweze kupoza joto na baada ya hapo nikupeleke hospitali. Mati akamwambia, sawa, hamna shida. Akaongea sauti ya kimahaba na ya upole. Basi Mati akanyanyuka akakaa chini. Manyanya akaenda akamchukulia glasi ya maji na kisha akampa Mati. Mati akawa anakunywa yale maji, anakunywa na ile dawa aliyopewa na Manyanya, huku anamwangalia Manyanya. Akanywa kidogo, kisha Manyanya akamwambia, hapana, ongeza maji kidogo, kunywa tena, utajisikia vizuri tu. Mati akawa anakunywa yale maji huku anamwambia Manyanya, kaka Manyanya, samahani, hivi kwa nini unafanya yote haya ya kwangu na una lengo gani? Manyanya akamwambia, kwa sababu wewe ni mdogo wangu na hali niliyokukuta nayo toka mwanzo imeweza kunisikitisha, lakini sasa ninapoona maendeleo yako najisikia furaha na faraja pia. Kwa hiyo wala hata usijali Mati, wewe ni mdogo wangu. Mati aliposikia hayo maneno akamwangalia Manyanya kwa mahaba sana. I say, kisha akamrukia na kuweza kumkumbatia. Anamwambia, asante kaka Manyanya, asante sana. Yaani upendo wako sio wa kawaida. Mara ghafla ikasikika sauti, Mati, Mati. Mara akaingia mpaka ndani, kumbe alikuwa ni Keti. Aliingia kwa mkali sana ili aweze kuona nini ambacho kinaendelea kule ndani. Basi alipoingia, wale walikuwa wamesha tayari ameachiana, na yeye akaingia akamkuta Manyanya amekaa tu na amejishika. Manyanya akageuka na kumwambia, ah, karibu. Basi Keti akamwambia, kaka Manyanya upo? Manyanya akamwambia, basi tena afadhali umekuja ili uweze kumsaidia mwenzako kumpeleka hospitali. Hela nitume kwenye namba gani? Keti akamwambia, tuma kwenye namba yangu. Manyanya akanyanyuka na kuondoka zake. Basi Keti akamwambia, he, shoga yangu, kwa nini hujaenda kuugulia sebleni uje kuugulia huku na kaka Manyanya mpaka chumbani? Kuna nini hapo? Mati akamwambia, hapana, mimi nilimpigia tu simu akawa amekuja. Basi Kathy akamwambia, inabidi na mimi kesho niumwe aje kuniuguzia chumbani. Keti akawa amecheka na kumwambia, usinichekeshe bwana, mimi naumwa. I say, Mati akaanza kucheka kwa nguvu, anamwambia haya sawa, wewe umwa tu, lakini alikuwa anacheka kwa nguvu sana. Tunaomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment nini tuongeze nini tupunguze. Tunaomba sana support yako. Basi tukija huku tunamkuta bibi shangazi, bibi wa 2000 akiwa nyumbani kwa Jordan, anamsubiri na kumwambia, we Jordan, unafanya nini huko ndani? Hebu fanya haraka basi tuweze kuondoka hapa. Jordan akamwambia, sawa, nakuja. Ah, unakuja nini bwana? Mimi nimechoka kusimama hapa. Hebu fanya haraka tuondoke.
Jordan akamwambia sawa, nakuja. Mara ghafla Jordan akawa anatoka nje, lakini kuna mgeni anaingia ndani. Alipoingia ndani akamkuta yule mama, akamwamkia shikamoo. Bi mkubwa akakausha. Jordan na yeye alipotoka nje akamwambia, Jordan, samahani, naomba njoo tuongee. Lakini yule mama akamwambia, anti, samahani, una siri gani na ajenda gani ya siri ambayo unaweza kwenda kuongea huko nje na Jordan? Ongea naye hapa hapa. Basi yule bibi akamwambia Jordan, eti baby, mna ajenda gani ya kwenda kuongelea huko nje? Dada yake na Violet akashtuka na kumwambia, unasemaje? Huyu ni mme wangu, ni mwanaume wangu. Basi bibi akamwambia Jordan kwamba hebu niambie, huyu ni nani yako? Jordan akamwambia huyu alikuwa mpenzi wangu wa zamani, kwa hiyo amekuja tu hapa, wala hata sijamuita. Basi dada yake Vai akamwambia, he, jamani Jordan, uko serious? Akamwambia ndio, toka tena, nimekwambia uondoke. Jordan anamwambia dada yake Vai, nitakuzaba makofi tena uondoke sasa hivi. Basi dada yake Vai hakutaka kuleta utata, akaona hapa isije ikawa balaa. Akashika begi lake na akaendelea kuliburuza kutoka nje. Kilichomtia jeuri sasa kimekuja kumlamba huku na hajui ataenda wapi. Kule ameshatibua na huku ametibua. Mwanaume aliyesema anamtia jeuri na sasa amemkataa na amemkuta na mshangazi kibibi. Basi Jordan akawa anaambiwa sasa, angalia Jordan, yule kikaragosi wako nisije nikamkuta tena hapa ndani. Wewe mwenyewe unanijua akili zangu, nitafanya kitu cha hatari sana kama unijui. Endelea tu kujishaua. Jordan akamwambia, usijali bana baby, baby wangu wa 2000, wala hata usijali. Mimi sina mpango naye yule. Au nikubebe? Mbona umenuna? Twenzetu basi. Kaa mgongoni nikubebe. Bibi akamsukuma Jordan na kumwambia toka hapa. Basi hao wakawa wanaondoka zao taratibu kuelekea huko wanakokwenda. Dunia ina mafunzo sana, usipojiangalia inaweza ikakutokea puani. Basi tukija huku sasa tunamkuta ndugu yetu Manyanya amekaa na mke wake wakiweza kupenzika na kubebika. Mke wake alikuwa anachezea simu. Manyanya akawa anaangalia kitu ambacho anafanya mke wake, kisha akaona hapa nisipoteze muda, ngoja nifanye jambo ili kuweka sawa ndoa yangu. Akaichukua ile simu ya mke wake akaiweka pembeni, kisha akamwambia mke wake, wala hata usijali. Mke wake anamwambia, kwa nini unatoa simu yangu na kuizima kuiweka pembeni? Manyanya akachukua na remote ya TV akaja akazima pia. Kisha akamwambia mke wake, nataka tubaki wawili tu, tuwe mimi na wewe ili mioyo yetu iweze kuongea. Na hiki kitu tunachoenda kukifanya hapa mke wangu, hii inaenda kuunganisha mioyo yetu, na kama inakuwa kama charging system, hii inaenda kustimulate mioyo na kuweza kutoa madukuduku yote tuliyokuwa nayo mimi na wewe. Kama kuna kitu unahisi nimekukwaza utaniambia, na mimi kama kuna kitu umenikwaza nitakiongea kutoka moyoni mwangu ili kuweka mambo sawa, mimi na wewe tuweze kuwa vizuri. Manyanya ana saundi sana. Basi mke wake akamwambia, hivi Manyanya, kuna kitu nataka nikuulize. Manyanya akamwambia, sawa, niulize tu mke wangu, wala hata usijali. Hivi toka umeanza kuna mwanamke yote ambaye ulishawahi kumtongoza akakukatalia? Manyanya akamwambia, hapana, haijawahi kutokea, kwa sababu hata nilipokuwa shuleni nasoma, walimu wangu pia walikuwa wananitumia mimi katika kusuluhisha matatizo yao ya mahusiano, na nilikuwa nayafanya barabara, yaani nilikuwa nafanya kama mimi ndo mhusika mkuu vile wa mapenzi yao. Mke wake akamwambia, Manyanya kweli? Manyanya akamwambia, hey, na kuna jina waliweza kunipa huko shuleni. Unajua walikuwa wananiita jina gani? King of Love. Mke wake akaanza kucheka, mapenzi yakawa yamerudi. Basi baada ya kile kicheko, ngoma yetu inakuwa imeishia hapa. Tukutane katika episodi inayofuata, na kuomba tu uweze kuonyesha support yako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na utuambie nini tuongeze, nini tupunguze, nini unapenda na nini upendi. Asante.